Bani, inakuwaje my beautiful people, wafuatiliaji wetu wa Kiswahili TV. Hapo mko poa kabisa, mmechili kinoma noma kuendelea kufuatilia chaneli yenu pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Oso bana, sasa hii leo msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Baba Levo ameweza kufunguka sababu kubwa ambayo imeweza kupelekea aweze kuguswa kwa namna moja ama nyingine kushare kile alichokipata pamoja na watoto yatima. Sasa ameweza kufunguka katika moja ya interview ambayo alikuwa akifanyiwa. Baba Levo ameweza kufunguka kwamba sababu inayopelekea atoe msaada au awiwe na kutoa msaada kwa watoto yatima ni kwa sababu anajua hali ya maisha ambayo wanaipitia, lakini pia ameshawahi kuexperience kutokana na kwamba yeye mwenyewe pia ni yatima tangu mwaka 1998, lakini pia aliweza kusema sababu ambayo iliweza kupelekea yeye kuwa yatima ni kwamba mnamo mwaka 1998 aliweza kumpoteza baba yake mzazi, ikiwa ni mzazi wa pili mara baada ya mama yake mzazi ya kuwa amepoteza maisha. Kwa hivyo anatambua vyema machungu lakini pia maumivu na mateso ya kuwa mtoto yatima. Changamoto ni nyingi ambazo wanapitia, hawapati mahitaji yote kama ilivyokuwa kwa watoto wengine ambao wana wazazi, especially wazazi wote wawili. Kwa hivyo ameweza kufunguka, lakini pia ameweza kushare na watoto wao kile kidogo ambacho ameweza kubarikiwa kwa ajili ya msaada zaidi ili kuweza kuwasaidia watoto hao waweze kujihisi pia na wenyewe ni watu wa kawaida, lakini pia wanapatiwa msaada, wanapendwa, lakini pia kuthaminiwa. So serikali pia inaendelea kusapoti taasisi zote ambazo zinahusiana na utoaji wa malezi kwa watoto yatima, lakini pia wasanii mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kama Baba Levo pia ameweza kujitokeza, lakini pia kuonyesha kile kidogo alichokuwa nacho ameweza kushare nao. So hata wewe pia mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV, ni jukumu letu sote kuweza kuonyesha upendo kwa watoto hao ili waweze kujihisi kama sisi wengine ambao tuna wazazi wetu wote wawili, au sio bana? Sasa endelea kutufuatilia kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Kiswahili TV. Usisahau pia ku like, kushare na kucomment, kusubscribe unakuwa ni jambo la msingi zaidi, lakini pia kubonyeza alama ya kengele unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata notification kupitia simu yako ya mkononi, simu janja, au sio bana? Jina langu ni Yasinta Daniel, au sio bana?